Utabiri wa nyota yako leo siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu na tuingie katika somo la leo. Tukianza nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 inaleta wimbi la nishati kwa watu wenye nyota ya punda. Athari ya mwezi kwenye nyota yako inaangazia ukuaji wa kibinafsi na ugunduzi wa ndani. Tumia siku hii kuzingatia mambo yanayokufanya uwe na furaha. Katika kazi leo hii, kuwa tayari kwa fursa mpya zinazokuja, lakini epuka kufanya maamuzi ya haraka. Ushirikiano kazini utaimarisha maisha yako ya kikazi kwa kutoa mitazamo mipya na suluhisho bunifu. Katika mahusiano leo hii, mawasiliano ni msingi. Zungumza masuala yoyote yaliyojitokeza kwa uwazi na uaminifu ili kudumisha maelewano. Upande wa kiafya leo hii, jihusishe na shughuli za mwili zinazochangamsha mwili na akili. Lishe bora itakusaidia kuwa na nishati ya moyo wenye furaha. Upande wa kifedha leo hii, epuka matumizi yasiyo ya lazima, kwani gharama zisizotarajiwa zinaweza kujitokeza. Tumia ubunifu kushinda changamoto na tumia ujuzi wako wa uongozi kwa mafanikio. Katika mafanikio siku hii ya leo, fikiria mafanikio yako ya zamani na uweke malengo wazi ya hatua zako zijazo. Nyota zinakuonyesha kuwa hatua za makini na ukuaji wa kujitambua zinapendelewa sana leo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo asili yako ya kivitendo inakamilishwa na msukumo wa ubunifu kutokea kwenye anga na nyota. Februari 7 mwaka 2025 inakualika kuchunguza burudani mpya au kurudia mambo uliyokuwa unayapenda hapo awali. Katika kazi leo hii, mbinu yako ya kimantiki inathaminiwa, lakini kuwa na moyo wa kubadilika na kubali mabadiliko kutasaidia maendeleo zaidi. Katika mahusiano leo hii, nafasi nzuri zinaletwa na Venus, zikifanikisha mazungumzo yenye hisia na kuimarisha mahusiano na wapendwa wako. Wale wasio na wapenzi wanaweza kupata wakati mzuri wa kukutana na watu wapya wanaoendana na maadili yao. Upande wa kiafya leo hii, jihusishe na mazoezi katika ratiba yako ili kunufaisha mwili na akili. Upande wa kifedha leo hii, kagua ratiba zako za matumizi na tengeneza mpango wa kuongeza akiba. Fursa za uwekezaji zinaweza kujitokeza, hivyo kuwa macho na kujielimisha. Katika mafanikio siku hii ya leo, utulivu wako wa kiasili unakufanya uwe bora kushughulikia kazi za kina na kuweka malengo mapya ya kielimu au maendeleo binafsi. Fuata hisia zako na ruhusu ulimwengu uongeze hatua zako kuelekea mafanikio ya kihisia na kifedha. Tukiangazia nyota ya mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Jiandae kwa siku yenye nguvu mnamo Februari 7 mwaka 2025, ambapo ujuzi wako wa kijamii na mawasiliano unang'ara. Katika kazi leo hii, hii ni fursa nzuri ya kujenga mitandao, kwani mazungumzo mazuri yanaweza kufungua milango ya fursa zisizotarajiwa. Unyumbufu wako unakupa uwezo wa kushughulikia kazi nyingi kwa ufanisi, lakini kumbuka kupanga vipaumbele ili kuepuka kuelemewa. Katika mahusiano leo hii, mahusiano ya kibinafsi yanaboreka kupitia usikivu wako, na hii huimarisha uhusiano na maelewano ya pande zote. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuona mabadiliko mazito katika maisha yao ya kimapenzi. Upande wa kiafya leo hii, zingatia ustawi wa akili kwa kushiriki shughuli zinazotuliza kama kutafakari au kusoma. Upande wa kifedha leo hii, kagua bajeti yako kuhakikisha uimara wa kifedha na tafuta ushauri kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Katika mafanikio siku hii ya leo, nishati ya kiroho leo inakutia moyo kufikiria kwa njia ya kipekee wakati wa kutatua matatizo na kufanya maamuzi. Acha udadisi wako ukuongoze na usisite kuchunguza njia mpya za ukuaji wa kibinafsi na kuridhika. Tukiangazia nyota ya kaa, ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Aprili 22.
Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 inakuhimiza kuonyesha upendo wako wa asili. Nyota za leo zinakualika kuimarisha uhusiano na familia na marafiki kwa kutoa msaada na kushiriki hekima yako. Katika kazi leo hii, jitayarishe kujitokeza kutoka kwenye hali yako ya kawaida, kwani hili linaweza kupelekea ukuaji mkubwa wa kitaaluma na kutambuliwa. Miradi mipya inaweza kuhitaji umakini na bidii, lakini tahadhari, usijitwike mzigo wa kazi kupita kiasi. Katika mahusiano leo hii, huu ni wakati mzuri wa kuthibitisha ahadi zako au kuweka mipaka mipya ili kudumisha afya yako ya kihisia. Epuka migogoro isiyo ya lazima kwa kutumia subira na huruma. Upande wa afya leo hii, dumisha viwango vya nishati kwa lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara. Upande wa kifedha leo hii, hali yako ya kifedha inaweza kuonyesha dalili za kuimarika. Zingatia mpango wa akiba ili kujiandaa kwa matumizi au fursa za baadaye. Mafanikio siku hii ya leo, jitafutie nafasi ya kujieleza kwa ubunifu kupitia sanaa au muziki ili kupunguza msongo wa mawazo. Kuwa na mtazamo chanya unaokabiliana na mwelekeo mzuri wa nyota za leo. Tukiangazia nyota ya Simba, ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya 5 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025, nyota zinaimarisha hali ya kujiamini na mvuto wa Simba. Huu ni wakati wa kuonyesha vipaji vyako na kufanikisha malengo kwa bidii. Katika kazi leo hii, chukua hatua za uongozi katika miradi. Shauku yako inaweza kuhamasisha wengine. Unda mitandao mipya, kwani ushirikiano ulioundwa leo unaweza kuwa na manufaa makubwa siku za usoni. Katika mahusiano leo hii, wale walio kwenye mahusiano wanashauriwa kuonyesha upendo wa dhati ili kuimarisha uhusiano. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutiwa na watu wanaoshiriki shauku zao. Upande wa kiafya leo hii, zingatia mazoezi ya mwili leo. Jaribu ratiba mpya ya mazoezi au darasa la pamoja ili kufufua hali yako. Upande wa kifedha leo hii, chambua mikakati yako ya uwekezaji kwa makini, ukishauriana na wataalamu inapohitajika ili kuboresha matokeo. Mafanikio siku hii ya leo, shiriki katika shughuli za ubunifu ili kutumia nishati yako kwa njia nzuri. Nyota zinaunga mkono vitendo vya ujasiri na malengo ya moyo wako leo. Tukiangazia nyota ya Mashuke, ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 6 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 ni siku ya kutafakari na kupanga mambo yako. Katika kazi leo hii, mipango makini na mawasiliano ya wazi yatakupeleka kwenye mafanikio, hasa katika kazi za pamoja. Wenzako wanaweza kutegemea umakini wako wa kina na ukarimu wako, hivyo uwe tayari kutoa msaada. Katika mahusiano leo hii, mahusiano yanaweza kuwa ya kina zaidi ikiwa utasikiliza kwa makini na kujibu kwa huruma. Wale wasio na wapenzi wanapaswa kufuata hisia zao wanapokutana na watu wapya. Upande wa kiafya leo hii, jumuisha mazoezi ya mwili na mazoezi ya akili kama yoga au kutafakari. Upande wa kifedha, zingatia hali ya kifedha kwa kuhakikisha akaunti zako ziko sawa. Tathmini mipango yako ya muda mrefu ya uwekezaji kwa manufaa zaidi. Mafanikio katika siku hii ya leo, nyota zinaunga mkono mawazo yaliyo imara na yaliyo na msingi thabiti leo. Tafakari mafanikio yako na upange mikakati ya vitendo kwa malengo yajayo. Tukiangazia nyota ya Mizani, ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 7 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7, 2025 inaleta maelewano na msukumo wa ubunifu. Katika kazi leo hii, shirikiana na wengine kwani maono ya pamoja yanaweza kuleta matokeo makubwa. Katika mahusiano, jitahidi kudumisha usawa katika mahusiano. Matendo madogo ya ukarimu yanaweza kuimarisha uhusiano na kutatua migogoro. Upande wa kiafya leo hii, fanya shughuli zinazosaidia mwili na akili kama mazoezi ya kunyoosha viungo na kutafakari. Upande wa kifedha, fanya maamuzi ya kifedha kwa umakini. Hii si siku ya kuchukua hatari kubwa. Mafanikio siku hii ya leo, nyota zinaunga mkono shughuli za kijamii na ubunifu leo, zikikuletea furaha na utulivu. Tukiangazia nyota ya Nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21.
Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 ni siku ya kutumia intuition na azma yako kwa mafanikio. Katika kazi leo hii, leo ni fursa nzuri ya kushughulikia masuala yanayohitaji umakini wa kina na mipango ya kimkakati. Azma yako inaweza kuleta mafanikio makubwa na uhusiano wa kikazi unaoweza kuzaliwa leo utaimarisha maendeleo yako. Katika mahusiano siku hii ya leo, zungumza hisia zako kwa uwazi. Hali hii ya uaminifu inaweza kuongeza ukaribu na imani. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutiwa na watu wanaochochea hisia zao kwa kina. Upande wa kiafya leo hii, zingatia afya yako ya akili na mwili kwa kushiriki shughuli zinazoboresha nishati na utulivu, kama kutafakari au mazoezi ya karate. Upande wa kifedha leo hii, fuatilia uwekezaji wako kwa uangalifu. Hatari zilizokadiriwa zinaweza kuleta faida kubwa. Mafanikio siku hii ya leo, fanya uchunguzi wa maslahi mapya au burudani, ukitumia maoni yako ya kipekee kufanikisha malengo yako. Nyota zinaunga mkono kubadilika na kujiamini leo. Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 ya mwaka 2025 inaleta ari na hamu ya kuchunguza mambo mapya. Katika kazi leo hii, huu ni wakati mzuri wa kushirikiana mawazo mapya kazini, kwani yanaweza kuhamasisha miradi mipya. Uongozi wako wa kibunifu unaweza kuwashawishi wengine na kufungua milango ya fursa kubwa. Katika mahusiano siku hii ya leo, mahusiano yanastawi kupitia mazungumzo ya kina na ndoto za pamoja. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutiwa na watu wanaopenda maisha na uzoefu mpya. Katika afya leo hii, shiriki katika shughuli za nje zinazokuza upendo wako wa kusafiri na kusonga. Upande wa kifedha leo hii, tathmini malengo yako ya muda mrefu. Nyota zinaunga mkono uwekezaji wa elimu au miradi inayochochea ukuaji. Mafanikio ya siku hii, nishati ya ulimwengu leo inaimarisha juhudi zako za kujifunza na kuungana na wengine, ikikupeleka kwenye safari yenye utimilifu. Tukiangazia nyota ya mbuzi, ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 inasisitiza nidhamu na mipango ya kimkakati. Katika kazi leo hii, leo ni siku nzuri ya kushughulikia miradi ya muda mrefu inayohitaji juhudi na bidii. Uwezo wako wa kuweka malengo wazi na kufanikisha hatua zako kwa uvumilivu utathaminiwa leo hii. Katika mahusiano, onyesha upendo kwa vitendo vya uaminifu na msaada. Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na mtu mwenye maadili yanayofanana na yao. Upande wa kiafya leo hii, fuatilia ratiba iliyopangiliwa inayokuza ustawi wa kimwili na lishe bora. Upande wa kifedha, huu ni wakati mzuri wa kukagua mwelekeo wako wa kifedha na kufanya marekebisho muhimu kwa ukuaji wa muda mrefu. Mafanikio siku hii ya leo, jitayarishe kwa mabadiliko kwa mtazamo wa kivitendo, kwani nyota zinakuunga mkono kujenga misingi imara kwa mafanikio yako ya baadaye. Tukiangazia nyota ya ndoo, ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mnamo mwaka 2025 ni siku ya uvumbuzi na kushirikiana na jamii. Katika kazi leo hii, fikra zako za kimapinduzi zinaweza kuleta maendeleo makubwa kwa watu wako kazini. Ushirikiano unaimarisha ubunifu na unaleta suluhisho zenye nguvu. Katika mahusiano leo hii, njia yako ya wazi inaboresha mahusiano yako na watu wa karibu. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutiwa na watu wa kipekee na wanaopenda kufikiri nje ya boksi. Upande wa kiafya leo hii, shiriki katika shughuli zinazochangamsha mwili na akili kama michezo ya timu au dance. Upande wa kifedha leo hii, zingatia kuwekeza katika teknolojia au miradi bunifu inayooana na maadili yako. Mafanikio siku hii ya leo, leo ulimwengu unakuunga mkono kushiriki mawazo yako ya kipekee na kufanya mchango mkubwa kwa jamii inayokuzunguka. Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 7 mwaka 2025 inakualika kuonyesha huruma yako na ubunifu wako wa asili.
Katika kazi leo hii, tumia ubunifu wako kazini, unaweza kusababisha maendeleo makubwa au kutambuliwa. Fuata hisia zako unapofanya maamuzi, kwani zitakuongoza kwenye mafanikio. Katika mahusiano leo hii, mahusiano yanaimarishwa kupitia huruma na uelewa wa hali ya juu. Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na watu wanaoshirikiana kihisia kwa kina. Katika afya leo hii, zingatia kupumzika na kushiriki mazoezi ya kiroho kama yoga au kutafakari. Upande wa kifedha, hakikisha malengo yako ya kifedha yanaendana na maadili yako ili kufanikisha uimara wa muda mrefu. Mafanikio siku hii ya leo, nyota zinakutia moyo kuonyesha wema na msaada kwa wengine, jambo ambalo litaleta kuridhika na kuimarisha uhusiano wako na ulimwengu. Huo ndio utabiri wa nyota wa siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi unaweza kusubscribe kisha kugusa alama kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Asante na kwa heri, sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.